Na Kitutu.
Njoo mama Kitutu, mama Kitutu. Nilichomfanya huyo Zainabu Zuberi hawezi kunisahau. Yes, anajifanyaga anajua kucheza. Kwenye shughuli nimefika, nimecheza, limepigwa singeli, nimeruka. Mama Kitutu huwezi kuamini watu wote. Kitutu oya! Kitutu mtu hatari, mtu hatari, mtu hatari. Nikabinuka ya kwanza, nikabinuka ya pili. Mama Kitutu nakwambiaje aibu Zainabu Zuberi kashushuka. Nimecheza Mama Kitutu, nimecheza, angalia ninavyonuka jasho. Nimecheza Mama Kitutu nakwambia hakuna kunisogelea. Nimebinuka Mama Kitutu, nimetunzwa. Huyo DJ sasa akaniambia, we Kitutu, nataka shughuli zangu zote huwa unakuja ninapopiga muziki. Nikamwambia sio shida zangu. Mama Kitutu nimefanya balaa, nimefanya aibu Mama Kitutu. Ai, Kitutu mtu hatari, mtu hatari, mtu hatari. Hatari.
Hivi wewe Kitutu na akili kweli? Toka umeondoka jana saa hizi ndio unarudi. Na wakati unajua leo Jumapili asubuhi tunatakiwa tuende kanisani. Kweli mwanangu? Afanya haraka kavae twende kanisani.
Ha, we Mama Kitutu.
Twende kanisani.
Kanisani saa hizi?
Eh.
Ah, mimi siendi.
Kitutu mwanangu. Hii shida. Mwanangu.
Naam mama.
Mwanangu.
Ndio.
Hayupo huko ndani. Keshatoka.
Si una habari kutoka ulimwacha simu.
Mimi naondoka hapa kwenda kanisani, yeye namwacha anaingia ndani. Hayupo.
Una mtihani
mkubwa sana.
Ila mimi nadhani ni mambo ya kawaida, atabadilika tu kwa sababu kuna watu wengi ambao walishawahi kuwa hivyo. Mwisho wa siku wakabadilika, wakaacha kabisa tabia mbaya. Nahitaji tu maombi na jitahidi kumshawishi aje kanisani. Nikionana naye na mimi nitajaribu kwa sehemu yangu namna ya kuongea naye.
Jitahidi, naomba unisaidie.
Ila sasa ndio hivyo tena, hatujamkuta, ni mtihani kidogo.
Mama Kitutu, mbona hujaniambia kama kuna mgeni?
Nijua wakati naenda kanisa.
Habari ya uzima?
Salama handsome boy, kwema mambo.
Kwema. Sawa.
Hey, afu unaonekana una hela.
Okay.
Hey, jamani karibu. Mama Kitutu umemtoa wapi huyu?
Kitutu mwanangu umemsahau huyo? Si kwaya master wa kanisani kwetu hapo.
Hey, anaimba kwaya.
Wewe umemsahau?
Mimi naimba kwaya. Karibu kanisani, mama analalamika hauonekani kanisani.
Ah, nitakuja, chukua namba yangu kwanza.
Ndio. Okay.
Isevu.
Sawa. Sawa. Mimi nadhani mama utafute tu muda aweze. Nimekuja na mama kwa sababu ameniambia kwamba unataka kuja kanisani. Sasa sijui tatizo ni nini.
Nitakuja tu. Tuanze maombi leo. Namba yangu si unayo?
Yaani hamna shida. Yaani maombi hamna tatizo. Mimi ninachotaka tu uje kanisani.
Sawa.
Ukija kanisani kila kitu kitaenda sawa.
Hamna shida.
Nakuahidi.
Haya.
Mama, nadhani tuendelee kumwombea.
Nashukuru mwanangu. Asante mwanangu.
Sasa mimi nadhani muda wangu kidogo umeisha.
Ndio.
Ninataka kwa kanisani.
Kama Christian Bella.
Nafikiri tutawasiliana.
Sawa.
Nashukuru dada, tutawasiliana.
Asante, asante sana.
Tutakuja, hamna shida. Mama, pole sana.
Karibu.
Asante mwanangu.
Tutawasiliana.
Namba yangu si unayo?
Ila anahitaji maombi. Dada Kitutu,
Sawa.
Maombi mema nahitaji.
nashukuru. Tutawasiliana. Mama,
Tutawasiliana.
Nisaidie mwanangu.
asante.
Umeisave hiyo namba?
Pole pole.
Naomba.
Umeisave?
Nimeisave.
Haya.
Ah, mama kazi ipo.
Nisaidie baba.
Asante sana.
Asante. Karibu sana eh.
Asante.
Pole mwanangu.
Unipigie. Mama, huyo handsome boy nitapita naye kama upepo. Kanisani kuna mambo mazuri eh.
Jamani. Mzaa huku.
Unajua nini DJ? Jana ulikuwa unanipigia ngoma.
Kweli?
Ulinidatisha.
Ah, tafadhali.
Mimi napendaga sana ma handsome boy weupe.
Kitutu nao ulidamshi jana?
Nilidamshi.
Yeah.
Huku nimenyoa.
Oh. Kumbe una bleach? Oh my God. Ulipendeza.
Au.
Mwenyewe nimekuelewa sana jana. Maana jana umeleta vitu fulani hivi. Vumbi likatimuka pale.
Nilicheza.
Hatari.
Nilitimua vumbi.
Ah, ulinichanganya sana. Oh.
Nilitaka pale nicheze ili wewe unione. Kwa sababu nilikuwa nishakupenda, nilikuwa nimekupenda.
Basi usijali. Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda sana.
Kweli.
Yaani nilikuwa natafuta time tu ukae kwenye target.
Emba miwani yako.
Unataka nivae?
Kama Nyoshi.
Ah, tafadhali.
Umefanana na Nyoshi.
Nyoshi El Sadat? Kweli?
Kabisa, haki ya Mungu.
Basi.
Umependeza kweli.
Asante sana.
Em tuone.
Sasa ukivaa na miwani ndo kabisa unanichanganya. Ya balozi mtupu.
Nakwambia.
True story.
Nimependeza.
Sana.
Ah, asante.
Kwa hiyo umenipenda mimi?
Nimekupenda sana. Mimi sina kipingamizi.
Ah, tafadhali bwana.
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Basi tuondoke.
Twende geti.
Usipoteze muda sana. Chupa limeamka na chai, tuondoke mama. Basi. Mtoto kaishi.
Makitutu. Naumwa mwanao.
Pole.
Kitutu, lakini nilikuwa nakwambia kila siku mwanangu, twende kanisani, achana na vigodoro, achana sijui kwenda klabu, kwenda mziki, lakini matokeo yake ndo haya, ulikuwa unisikilizi. Leo unaumwa ndo uko hapa miguuni kwangu na umekaa nyumbani umetulia. Eh? Umeona sasa eh?
Mama Kitutu, nivue wigi naona zito.
Eh. Leo wigi unaliona zito. Eh, hizo nywele, nywele moto, wigi moto, kichwa chenyewe kidogodogo kama le mbabu yako. Ndio maana na mambo yenyewe yako hivyo hivyo. Eh. Ah, Kitutu. Ah, twende kanisani mwanangu ukaombewe.
Nikaombewe?
Ndio.
Yule mwimba kwaya Handsome Boy yupo?
Yupo.
Twende Mama Kitutu.
Eh, leo umekubali mwenyewe kwenda kanisani?